Naam, awali ya yote ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amenijalia mimi na wewe unayenitazama muda na wakati kama huu afya na pumzi safi kabisa. Pili, ningependa kukusabahi wewe unayenitazama muda huu, mambo vipi? Langu jina ni Ibrahim Ali mwana wa Salima, kwenye mabano nite Kichungu ama mzee wa nyepesi nyepesi. Kipindi hewani ni masuala yetu, na katika masuala yetu leo hii tunaangazia wiki ya mazingira. Kauli mbiu ya wiki hii ni tunza mazingira ili mazingira ya kutunze. Lilitoka agizo la serikali linalosema usafi kwanza, na katika vijiji ambavyo vimefanya vizuri ndani ya sub county yetu hii ya Mwatate, vijiji 15, lakini vijiji 11 vilifanya vizuri, ila vijiji vinne kati ya hivyo 15 ndivyo vilivyofanya vizuri zaidi. Na vijiji hivyo ni Makitau, Bungule, Jora na pale Madangonyi. Tutatembelea kijiji kimoja hadi kingine hatuweze kujua ni kipi ama ni yapi siri ya mafanikio yao kuweza kudumisha usafi na kufanikiwa kuwa katika nne bora. Ungana nami moja kwa moja kijiji kimoja hadi kingine hadi tamati ya kipindi chetu. Asanteni na karibuni sana. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyoongea hapo awali kwamba hii ni wiki ya mazingira, na kama unavyojua tena kauli mbiu ni kwamba tunza mazingira ili mazingira yakutunze kwa afya bora ya jamii inayotuzunguka. Kama tulivyoongea hapo awali, tutatembelea kijiji kimoja hadi kingine kuweza kujua siri gani ambayo wao walioifanya mpaka wakaibuka kuwa washindi kati ya vijiji 15. Na kati ya vijiji 15 hivyo vijiji 11 vilifanya vizuri zaidi, ila vinne ndivyo vilivyoteuliwa kuwa vile bora zaidi. Hapa ninaye mama atajitambulisha jina lake na kijiji anachotoka, kwamba ni kijiji cha aina gani, na tupate kujua siri ya mafanikio yao hadi kufikia wao kuwa washindi. Labda kwa haraka haraka, mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani na labda hiki ni kijiji gani?
Naitwa Gladys Wavua.
Gladys Wavua ndio jina la mama yetu hapa. Labda hiki ni kijiji gani mamangu?
Kijiji hichi ni Bungule.
Ni kijiji cha Bungule. Katika vijiji vinne vilivyofanya vizuri, hiki kitakuwa ni kijiji namba 2, kwa kijiji namba 1 ni Mwakitau, kijiji namba 2 ni Bungule, kijiji namba 3 ni Jora na kijiji namba 4 ni Madangonyi. Labda siri gani hasa ambayo mlioifanya ninyi mpaka mkawa washindi?
Sisi hakuna siri yote tulioifanya sisi, ila tunapenda usafi.
Naam, kama mlivyosikia mama yetu anasema siri, hakuna siri zaidi ya kupenda usafi. Labda mama, kuna shinikizo lolote labda kutoka serikalini ama kumsukumo wowote kutoka serikalini?
Hapana, ni kama vile nilivyokuambia kwamba sisi tunapenda usafi na tunafanya usafi kwa moyo mmoja kwa sababu ya mazingira yetu.
Safi sana. Mama amesema vizuri, wao wanapenda usafi, na kweli ukipenda kitu utakifanya kwa roho moja na kwa moyo mmoja na kwa moyo mkunjufu. Labda kuna vile vijiji ambavyo vimefanya vizuri na kuna wale wengine ambao usafi lazima wasukumwe. Wewe unawaambia nini?
Mimi ninawaambia kwamba wasikubali kusukumwa, ili wafanye kwa moyo mmoja, kwa sababu mazingira mazuri ndivyo inazuia magonjwa.
Asante sana. Hii ni wiki ya tunza mazingira ili mazingira ya kutunze kwa jamii yenye afya iliyokuwa bora. Labda mama, kwa haraka haraka, kuna swala la mwisho kabisa, kuna zawadi yoyote ambayo nyinyi mliopewa na serikali ama na mashirika yanayohusiana na masuala haya ya mazingira, ama hakuna chochote kilichotokea?
Ili tuliambiwa na shirika ambayo ni shirika la afya na shirika la World Vision kwamba tarehe mwezi wa pili tarehe 3 watafanya sherehe kututunza kwa sababu tumefanya vizuri Kuanzia Mwaktau hadi Bungule hadi Jora hadi Madangoni. Sasa hivyo hiyo kuna sherehe hiyo itaandaliwa tarehe 3 mwezi wa pili kule Jumkameni.
Safi sana. Baada ya wao kufanya vizuri na kutunza mazingira yao mazuri, serikali wakaliona hili na wadau wanaohusika na masuala ya afya wakaona kwamba wafanyie sherehe, na kila anayefanya vizuri anastahili kutunzwa. Wito wako kwa jamii inayotuzunguka na serikali kwa ujumla kuhusiana na swala la mazingira na usafi kwa ujumla ni upi, mamangu?
Wito wangu ni kuwahimiza tu watu wawe na moyo wa kufanya usafi, kwa sababu usafi ni bora, maana unazuia magonjwa. Kwa hivyo mimi ni kitu ninachohimiza ni kwamba wawe na himizo la kutoka moyoni, sio kuhimizwa na serikali ama kuhimizwa na mwanadamu yoyote, kwamba mazingira masafi ni mazuri.
Kila anayefanya jema basi anastahili kutunzwa. Sina la ziada, tutaenda kwa mwingine pia tukajue siri na mafanikio ya mazingira yako. Hii ni wiki ya Tunza Mazingira ili mazingira ya kutunze. Natokea TV Mtaani hadi wakati mwingine, sina la ziada kutoka kijiji cha Bungule. Tutatembelea kijiji kingine tuweze kujua mengi zaidi yanayohusiana na mazingira kwa pamoja. Asanteni na kwaherini sana.